Na pia tunaambia Raila Odinga pamoja na grupu yake ya Azimio, tumeona ile vita ambayo wameanza pale Bomas of Kenya ya kwamba mambo ya election iliisha. It is gone. For the last one year, government has been in place. The issue of audit of servers, that is gone. What we are telling the team of Azimio is that we need to amend Election Act of 2011 so that we can have automated election process. And that amendment, which I have forwarded in Parliament, entails even defining what ballot paper is, so that we can include that a ballot paper is an optically scanned paper. Ili ukipiga kura yako unaweka kwa machine it is counted there and then. And by the end of the close of election day, we are able to count, we are able to know automatically how many people have voted, who has gotten the highest number of votes in each and every position, from the president to MCA. Mambo ya kusema ati turudi kwa servers, hiyo iliisha. Raila na timu yako haitawezekana na hakuna maana yoyote. Na hiyo ripoti ya Bomas of Kenya tukileta pale bungeni, ikiletwa pale bungeni, we will not accept anything to do with issues to do with the server. The Supreme Court went through a process of those servers. Why do you want to keep on taking us backwards? We should be thinking in a futuristic way. Let's think on how we can automate the entire election process by amending the Election Act, Section 44 and Section 24 of the Election Act. Hiyo ndiyo tunapaswa kufanya. Kwa hivyo wewe Raila, instead ya watu yako kwenda pale kuleta mambo ambayo iko na maono, wanaleta mambo ya kuenda round and round and round. Hiyo sio njia ya kupeleka hii Kenya mbele. Kenya lazima tuipeleke mbele na kuangalia maneno, sheria gani ambayo tunaweza rekebisha ili maneno ikae sawa sawa. And I have not heard from not even a single member of Azimio Coalition talking of areas where we can amend the Election Act. Not even a single one. It is us who in Kenya Kwanza who are coming up with these innovative ways of changing how election is conducted by ensuring there is proper automation of election process. Ndio sababu ile ambayo tunaunga mkono uamuzi wa rais ambaye amesema ya kwamba watu ambao wanafanya kazi katika serikali, mambo ya kutoka nje kwenda kufanya benchmarking na mikutano ingine ya kifahari ambayo inatumia pesa ya wananchi, hiyo hatutaki. Na tunaunga rais mkono kwa hiyo maneno, kwa sababu lazima tuweze kuona ya kwamba pesa ya serikali inatumika kwa njia ambayo inayofaa, na wale ambao mawaziri wa serikali ambao hawatazingatia utendakazi mwema katika maofisi zao, tutawaita pale bungeni, na kama ikiwezekana pia we start the removal proceedings of some of the ministers from the cabinet, wale ambao juu kuna wao ambao hawafanyi kazi vizuri na tunawajua, na sioni kama mwezi ya 10 ama 11 itaisha kama hatujawataja pale bungeni na we have not started some of the removal proceeding in parliament, because serikali ya William Samoei Ruto, rais mwenyewe ndiye anasema ya kwamba pesa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia inayofaa, na hiyo tutahakikisha kama bunge ya kitaifa.